Sasa mafuta hayamo, nafanyeje ili kakaangu nimrejeshe kwenye uhalisia wa kibinadamu? Sasa kilichobaki ni kukimbia. Hanitambue kuwa mimi ni dada yake.
Nawonile kanike kalina mbele nteku na miso galina matama nize nisanzegeje akoshikisha ulechaisi kompeleje ayongone mwasi akalumanga ole yambe kine etinakushokela mama yangu kijiji hiki yakamkubona mnai ake mama tumeisha. Nasikia kukojoa.
Kwa nini? Kwani asili yetu ilikuwa vipi hapo zamani?
Wewe ni maze au unaona vibaya?
Kwa nini? Mimi kwa nini?
Hapana.
Kwani asili yetu ilikuwa vipi hapo zamani mpaka leo nimekuwa nyoka hata siamini. Oh jamani, kuna muda na wazua yani mpaka siamini, amini. Maana mwanzo dada alinielezea ila sikuamini, amini. Hasa nitaificha wapi sura yangu? Au nitawaelezea vipi washikaji zangu? Eti mimi ni nyoka, nitaificha wapi sura yangu? Au nitawaelezea vipi marafiki zangu?
Eti mimi ni nyoka. Mungu nakuomba, wewe ndo majibu yangu.
Ndugu wangu, ni kipi kilichokusibu mpaka kwa nyoka?
Nyoka?
Ukumbuke hapo kilitokea nini mpaka kwa nyoka?
Mara mwisho nakumbuka nilimwagiwa mafuta ya taa.
Mdogo wangu, mafuta ya taa ni hatari kwako. Inabidi ukae nayo mbali.
Sasa kaka, ni nini kifanyike sasa ili niondokane na hii hali? Maana nikikumbuka tena dada aliniambia kwamba sitaki kukutana kimapenzi na mwanamke yoyote yule.
Inabidi twende kwa mganga, mdogo wangu, ukapate ushauri zaidi.
Itawezekana lakini?
Asijajua ila itawezekana tu kwa mganga.
Na vipi kuhusu dada? Mbona sijamuona toka nifike?
Da.
Kwa nini? Kwani asili yetu ilikuwa vipi hapo zamani?
Ndio ilivyokuwa.
Kuna muda na wazoea yani mpaka siamini, amini. Maana mwanzo dada alinielezea ila sikuamini, amini. Asa nitaificha wapi sura yangu? Au nitawaelezea vipi washikaji zangu? Eti mimi ni nyoka. Asa nitaificha wapi sura yangu?
Karibu mpenzi wangu.
Hey, asante za siku.
Nzuri za hapa kijijini vipi?
Ni nzuri. Hatimaye nimekuona tena.
Ndiyo, mimi nipo.
Kipenzi changu. Yaani ukaondoka kabisa. Bila hata kuniaga hata simu tu. Kwamba mpenzi wangu leo naondoka. Kweli?
Hapana, ndio maana nimekuja kwa ajili yako.
Kweli?
Ndiyo.
Au umeanza sasa.
Kweli ndio maana nimekuja kwa ajili yako.
Ah, nimekumisi.
Nimekumiss pia.
Ila umeng'aa. Mjini kuzuri.
Kweli? Kuzuri.
Kwa hiyo
Baadaye tutaonana.
mimi nikajua tu saizi tunaondoka wote.
Ah, baadaye kisimani tutaenda kuteka maji.
Itakuwa umeshapata mwingine.
Hapana. Kwa nini sasa nije huko afu nipo na mwingine?
Na uto tunywela mkunulia nani?
Hey, jamani, wewe acha yote. Sijali, tutaongea.
Haina noma.
Haya.
Kwa hiyo itakuwa saa ngapi?
Jioni. Jioni tu nenda kisimani nitakukuta, nenda kuteka maji.
Kwa hiyo utanikolo, si ndio?
Sijali.
Basi poa.
Haya, bye.
Karosenya de chan hemla le sene ulohayo tenya tumbola shele ulohaya tendo hula. Karosenya de chan hemla le sene ulohayo tenya tumbola shele ulo abashande helo holo siande ulohayo hende siande hemba ulohazile hende shemba.
Odi mganga.
Ulahaje, karibu mavijana, tupo tupo mavijana tupo.
Asante, tumekaribia mganga.
Karibuni sana, karibuni sana. Karibuni sana, karibuni sana mavijana. Weni ndarapo. Arusia ndihende heluhumba. Uluhozia hande hezye himba. Uluhazye hende sie. Karibuni sana mavijana.
Mganga, tuna shida mganga.
Goja nimwite mkuu.
Mimi ndio Tino ambaye ni manager wa Kangaroo Hotel. Kangaroo Hotel inapatikana mkoa wa Geita, wilaya Nyang'hwale, mtaa wa Nyaweshi.
Kangaroo Hoteli kuna vyumba vizuri, mandhari mazuri,
Kuna maji moto na baridi, kuna TV, kuna kila kitu, kuna feni. Kwa hiyo karibuni wateja.
kwa bei nafuu. Chai asubuhi unapata
Breakfast unapata mayai, mikate, nini, kila kitu kipo.
bila kulipia hela.
Kuna vinywaji.
Karibuni sana.
Twende nikakuonyesha mandhari ya ndani. Hiki chumba ndio mtu anaweza kulala kwa shilingi 15,000. Kuna TV, kuna maji moto, kuna feni, kuna kila kitu hapo hivi unapata. Yaani usingizi ni murwa kabisa. Twende nikakuonyeshe chumba cha shilingi 10,000. Hiki hapa ndio chumba unachopata kwa gharama ya shilingi 10,000, kila kitu kipo, viti, nini, blanketi, maji moto, nini, choo safi, kila kitu. Kwa mambo yanaenda vizuri zaidi. Nadhani mandhari ya hoteli Kangaroo Hotel umeshaiona. Kwa hapa karibuni sana. Wakaribishe. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 7 53 90 94 63.